Ndugu zangu katika imani, msingi mkubwa wa dini ya Uislamu na itikadi ya Uislamu umejengwa katika misingi sita. Msingi wa kwanza ni al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na msingi wa pili ni al-imanu bil malaika, kuamini malaika, na msingi wa tatu ni al-imanu bil kutub, ni kuamini vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviteremsha kwa mitume wake. Na nguzo ya nne al-imanu birrusul, kuamini mitume. Na nguzo ya tano al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini qadar, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria katika kheri na katika shari. Mambo haya sita, ndugu yangu katika imani, ndiyo usulu al-iman, ndiyo asas aqidatul islamiyya, ndiyo msingi wa itikadi ya Uislamu. Itikadi ya Uislamu imejengwa katika misingi hii mitano. Kwa hivyo kila Muislamu ana wajibu wa kuhakikisha anaifahamu misingi hii sita kwa namna ambavyo alivyofundisha na kuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu yoyote ambaye atakayekosea akaitikadi tofauti na vile ambavyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huyo atakuwa ameingia katika dhalala na upotevu. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa aya 136, anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aminu billah, muaminini Allah azza wa jal, wa rasulihi, na mtume wake, wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na kile kitabu ambacho alichokishusha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho ni Qur'an, wal kitabi alladhi anzala min qabl, na kitabu ambacho alichokishusha kwa wale waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min at-Taurati waz-Zaburi wal-Injil. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yakfur billah, na mtu yoyote ambaye atakayemkufuru Allah jalla wa ala, wa malaikatihi, na akakufuru malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na akakufuru siku ya mwisho. Allah subhanahu